Kuja kuwatembelea, sawa? Hamjambo? Mwalimu anawafundisha vizuri?
Ndio.
Wanafanyaje? Au mnacheza tu? Hamchezi?
Ndio.
Lakini wanaruhusu kucheza kidogo?
Ndio.
Au wanakuwa wakali sana?
Ndio.
Wakali. Wakiwa wakali wanafanya nini? Wanawachapa.
Ndio.
Fimbo ngapi? Ngapi? Fimbo moja. Nyie inaonekana mnafanya mzatiara nyinyi, eh?
Mbili.
Mbili.
Tano.
Na mimi je? Na mimi nawachapa ngapi?
Mbili.
Mimi nawachapa ngapi?
Mbili.
Na mimi nawachapa mbili. Jamani, jamani, mmewahi kuniona? Hamjawahi kuniona?
Ndio.
Haya, mimi naitwa Mama Angela. Nani?
Mama Angela.
Nimekuja kuwatembelea, kuwasalimu katika shule yenu. Shule yenu inaitwaje tena?
Kifuru.
Kifuru. Kifuru nini? Kifuru shule ya msingi. Shule ya msingi ndio nini? Kwenye shule ya msingi mnafanya nini? Kwenye shule ya msingi mnafanya nini?
Mnasoma.
Mnasoma. Kwa nini mnasoma? Kwa nini mnasoma? Tukishajifunza ili iwe nini? Tupate akili, tupate kuelewa. Alafu mkishaelewa inakuwa nini? Mkishaelewa itakuwaje?
Tunakuwa tunajua kusoma.
Alafu mkishajua kusoma inakuwaje? Alafu mnafanyaje? Mnaingia darasa lingine. Mkishaingia darasa lingine, mnaingia lingine tena mpaka darasa la ngapi? La saba. Alafu baada ya saba form 1. Alafu baada ya form 1, baada ya form 2, baada ya form 3, baada ya form 4, wewe, baada ya form 5, wewe, baada ya form 6. Baada ya form 6, ndio? Baada ya form 6 sema chuo kikuu. Wapi? Kwa hiyo wote tutamaliza chuo kikuu, eh? Piga makofi kwa watoto wake. Hongereni sana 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 wote, naamini mtafika wapi? Chuo kikuu. Oye! Haya, mnamfahamu Mheshimiwa Rais Samia? Ndio. Piga makofi kwa Rais Samia. Haya, mnamfahamu mbunge?
Ndio.
Haya, dada yenu huyo hapa, mama yenu Mheshimiwa Bona. Nani?
Bona.
Nani la kwanza? Nimesema kitu fulani mwanzoni, nini? Nani? Safi kabisa. Yeye ndio anawakilisha hapa, ndio anaangalia mambo yote yanayohusu Kifuru, ndio anapambana, ametuita tuje tuwatembelee tuweze kuona shule yenu iliko. Si mnaipenda?
Ndio.
Ingawa tunaiona kidogo imechakaa, tunataka tuje tuitengeneze. Mtafurahi?
Ndio.
Mheshimiwa Rais Samia amenituma nije niangalie tuone nini cha kufanya ili msome katika sehemu nzuri. Rais Samia oye! Anawapenda sana, anasema na nyinyi mkazane, msome kwa bidii. Mfanye nini? Mchezo tucheze, lakini kidogo kidogo, eh?
Ndio.
Au unapenda kucheza sana?
Hapana.
Haya, nawapenda sana, tumekuja kuwatembelea.
Watoto mambo? Nimesikia.
Hapa mnataka mfike mpaka form ngapi? Form 7. Ah, chuo kikuu. Haya, asanteni sana. Mheshimiwa Waziri amekuja kuwatembelea, anataka awakarabatie shule yenu. Yeye amekuja kumwakilisha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio mwakilishi wetu, anaenda kuangalia ni kitu gani atatufanyia, si ndio? Haya, basi tumwage mama yetu Mama Angela. Sawa? Sasa tunaagaje? Tunamwagaje? Hivi bye.
Awali ya yote nipende kushukuru na zaidi nimshukuru Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Mheshimiwa Bonnah kwanza kwa kunialika kuweza kufanya ziara katika jimbo lake, na nilisema namtengea siku nzima, na mimi binafsi huwa sipendi nikifanya ziara nijigawegawe maeneo mengi. Napenda nikifika kwenye jimbo nifike kama ni jimbo zima niweze kuona hali halisi ya jimbo hilo. Natambua jimbo la Segerea ni kubwa na siwezi kufika maeneo yote, lakini itoshe tu kusema kwamba hapa tunawakilisha baadhi ya maeneo na tunatambua na kuthamini kazi kubwa ambayo wananchi wa Bonyokwa, lakini vile vile wananchi wa mtaa huu wa Msingwa pamoja na jimbo la Segerea kwa ujumla wake, lakini pia jiji letu Dar es Salaam, kazi kubwa na nzuri ambayo wote mnaifanya. Hongereni sana sana, na kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana. Lakini la pili niwafikishie salamu nyingi na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya katika kuwawakilisha wananchi wetu, lakini pia kwa namna mnavyoendelea kuchochea shughuli mbalimbali za maendeleo katika jamii yenu. Anawapongeza sana. Na mtaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais ameweka mkazo katika maendeleo na huduma zetu kwa jamii. Mmeona katika swala zima la sekta ya elimu ni kwa kiasi gani fedha nyingi zimeweza kutoka kwa upande wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa jiji letu hili la hapa zaidi ya shilingi bilioni 12.36 mmeona zimeelekezwa katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam katika eneo la elimu. Lakini vile vile hajayaacha hapo, ukiangalia katika swala zima la barabara, katika huduma za afya na nyingine nyingi bado ameendelea kuweka mkazo. Lakini tunajua hatuwezi kuwekeza katika miundombinu peke yake, ni lazima tuendelee kuangalia pia maslahi na ustawi pia wa walimu wetu kwa upande wa sekta ya elimu. Na mmeona ni kwa namna gani pia malimbikizo mbalimbali na madai ya stahiki za walimu wetu pia na wafanyakazi wengine kwa namna gani ameendelea pia kuzipa mkazo, na naamini kwenye maeneo mengi mmeendelea kulipwa. Nilipokuwa Mwanza niliwaelekeza Tume ya Utumishi wa Walimu kuweza kuangalia ikama yenu vizuri na kuweza kuangalia pia tange ya walimu. Nimepokea zaidi ya 30% takriban walimu 80,000 tumeweza kupokea changamoto zao, na kwa sasa tunaendelea kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi. Kwa wote wanaohusika katika changamoto mbalimbali kuhusiana na tange, zaidi ya 30% ya walimu tunaendelea kuzifanyia kazi. Niona niliweke hilo wazi kwa sababu nawaona pia walimu wako mbele yangu. Lakini kubwa niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia na uongozi wake mzima na serikali kwa ujumla tunatambua na kuthamini kazi kubwa na nzuri na mchango mkubwa na nafasi ambayo mwalimu anayo katika jamii, lakini pia katika ujenzi wa taifa letu na kuendelea kufinyanga pia watoto wetu kama taifa la baadaye na nguvu kazi muhimu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.